Seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi ameunga mkono kauli ya waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki ya kuwahamisha maafisa wa polisi ambao wamehudumu kwa muda mrefu katika eneo hilo. Osotsi aliyasema haya katika hafla mbalimbali kwenye maeneo bunge ya Luanda, Emuhaya na Hamisi, kaunti ya Vihiga.
Kuwa na mkutano na Waziri Kindiki kule Nairobi more than 5 months ago, na tukasikizana na yeye mambo ya usalama haswa hapa Luanda. Tukasema shida ya Luanda, tuna maaskari wamekaa hapa sana mpaka wamejuana na majambazi, wanakula na majambazi, wanapatia majambazi nafasi ya kuhepa, wawe wa kwanza kuwa transferred. Na yeye akasema atafanya hivyo. Sasa amekaa sana, ameona adhari ya kukaa maaskari kukaa mahali pamoja muda mrefu. Saa hizi ndiye anaanza kusema. Ninamwambia wakati unaanza kutransfer maaskari, anzia Luanda Police Station, wakwende wo. Tumepoteza watu hapa kwa sababu ya maaskari ambao wanakula na majangili. Nimesema uongo ukweli? Situanzie hapo. Sisi tunataka hii sokoni yetu ikuwe ni sokoni mtu anaweza fanya hata biashara hata usiku, si ndio?
Alilalamikia ukosefu wa huduma bora katika soko la Luanda, akimtaka gavana wa Vihiga Wilbur Ottichilo kushughulikia suala hilo, la sivyo atapeleka lalama zake kwenye bunge la Seneti.
Jambo la pili, tumekuwa na shida ya ushuru hapa Luanda, na wale ambao wanafanya biashara wakagoma kwa sababu wanatoa ushuru lakini hakuna services, choo hakuna, maji hakuna, street light ya usiku hakuna, hakuna chochote, na hao wakagoma, si ndio? Na mimi nikaandikia governor, mimi kama senator, kwa sababu soko iko chini ya counties, nikamwandikia barua kuhusu mambo ya Luanda. Sasa imepita wiki 3 hajanijibu. Sasa mimi sina njia ingine, hiyo mambo ya Luanda ikifika Tuesday, hiyo mambo imeingia kule Senate.
Hapo awali kwenye mkutano na wanahabari katika hospitali ya Emuhaya ambako alifanya ziara ya kuvizia, Osotsi aliitaka serikali kuwaajiri wahudumu zaidi wa afya ili kuziba pengo lililopo kwa sasa katika taasisi nyingi za kiafya.
Badala ya kupeleka nurses nje, na tuko na shida ya manurses kwa mahospitali wetu, wakuje waandikwe hapa. Hiyo ndio shida kubwa ya hapa. Jengo hili lilijengwa na county government, lakini mwezi wa Oktoba mwaka uliopita Rais William Ruto alizindua hii jengo na akatoa ahadi kwamba ataleta shilingi milioni 50 ya kuweza kuequip hii jengo sana sana kule first floor. Tumeenda kule tumesema, tumepata kwamba hakuna equipment yoyote imekuja, na rais hajakamilisha ahadi yake ya kutoa shilingi milioni 50. Na mimi niliangalia kwa bajeti ya mwaka huu nikaona hakuna chochote ambacho kimewekwa.
Nikiripotia makala ya Pendo Mashinani kutoka kaunti ya Vihiga, mimi ni Titus Musoke.